Katika jitihada za kufanikisha ajenda nne kuu, shule ya serikali ya Kenya yani Kenya School of Government imefanya hafla yenye mada kuhakikisha kwamba kuna makazi bora kwa wote, ili kutoa maoni ambayo yatasaidia serikali kufanikisha ujenzi wa makazi bora kwa wote chini ya ajenda nne kuu za serikali. Rais Uhuru Kenyatta katika hafla hiyo ambayo ilikuwa imeandaliwa na shule ya KSG mjini Baringo imewapatanisha zaidi ya washikadau 500 wanaomiliki nyumba ili kushiriki katika hafla hiyo. Kulingana na mkurugenzi wa shule hiyo Daktari Solomon Letangule, hafla hiyo inanuia kuleta mawazo ya watu pamoja kama njia mojawapo ya kufanikisha ujenzi wa makazi bora kwa wote. Aidha, Letangule amelalamikia bei ghali ya ardhi pamoja na vifaa vya ujenzi kama kizuizi cha kuimarisha ajenda hiyo.
So you'll find that all this will be taken care, and I'm happy that during the day we shall be looking at the cultural.
At the end of this symposium, we expect to generate policy briefs that will inform government policy on housing. As you are aware, His Excellency the President recently launched the Big Four agenda, that is manufacturing and the area of the food security, universal healthcare, and affordable housing. In the process of demonstrating possibility of coming up with affordable housing in this country, we at the Kenya School of Government Baringo campus embarked on a process to construct this.